Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote, na rehema na amani zimwendee mtume mtume wa umma, nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu, naitwa Mhubiri Mwaipopo. Leo napenda nizungumze kwa dakika 10 hizi, nizungumzie utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukweli wa unabii wake. Watu wengi wamekuwa wakipinga kwamba Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, ima kwa chuki, ima kwa ujinga, ima kwa kutokujua. Na hakuna watu waliopata neema ya kukaa na mitume ila ni Waarabu tu, na taifa la pili ni wana wa Israeli. Basi nje yapo hakuna. Kwa maana nzima hata headquarters za dini zilipaswa kuwa huko, lakini nashangaa headquarter ya Ukristo haipo Jerusalem, imepelekwa Vatican, kuonesha kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa na watu. Sisi Waislamu alipozaliwa na alipofia mpaka leo ipo historia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi tutaanza wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamthibitisha nabii huyu katika Qur'ani sura 21 aya 107. Mungu anasema hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Kwa Muhammad ni nabii kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitake hivyo ndio hivyo hivyo. Mwarabu mmoja Mungu kampa utukufu atawale dunia nzima. Ukienda katika Biblia na katika Qur'ani hiyo hiyo, tukianza sura 61 aya 6, Mungu anathibitisha utukufu wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu anasema na wakumbushe, maneno anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atukumbushe sisi aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam, Yesu aliwahi kusema maneno haya kuambia, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Basi sio mtume wa ulimwengu. Yesu aliwahi kusema kwa ushahidi wa Qur'ani sura 61 ya 6, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Kwa hiyo utume wa Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, utume wa Muhammad kwa ajili ya dunia nzima. Kwa unapomlinganisha Yesu na Muhammad ni sawa kusema mkuu wa mkoa na rais wa nchi, nani zaidi? Yaani Chalamila na Samia, nani zaidi? Samia zaidi. Chalamila ni kiongozi lakini yuko chini ya Samia. Ukienda hata katika Biblia Mathayo 15 mstari wa 24, Yesu anasema mwenyewe, sikutumwa mimi ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, Nabii Muhammad ni kwa ajili ya kondoo, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tukirudi nyuma tunamtafuta Muhammad ni ukoo wa nani? Ni ukoo wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Tukimwangalia Yesu ni ukoo wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Ibrahimu alikuwa na wake wawili, mke mmoja aliitwa Hajar, mke mmoja ni Sarai. Mke wa kwanza ni Sara, wa pili ni Hajar. Sara alimzaa Isaka, Hajiri alimzaa Ismail. Ismaili ndio kizazi cha Waarabu, akatoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu huku Isaka ni kizazi cha Yesu Kristo au Isa bin Maryam, akatoka Nabii Isa bin Maryam. Na ndio Mwenyezi Mungu akamsifu Nabii Ibrahim kutokana na mataifa haya mawili, akamuta kuwa ni baba wa imani, baba wa mataifa. Na Qur'ani surati Bakara sura ya pili ya 130, Mungu anasema ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tumemchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea Ibrahimu, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo Qur'ani na Biblia vinatuonyesha Muhammad ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa kwa nini tusimtangaze mtume huyu ambaye ni wa ulimwengu? Kwa nini tusimpromote watukufu wa Kiislamu? Na Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anamwambia Muhammad, sema Muhammad katika Qur'ani surati Al-Imran aya 31. Sema Muhammad, waambie hao Waislamu, ikiwa kama kweli wanampenda, sisi tunampenda mtume, tunampenda Mungu, basi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimfuata mtume, Mungu atatusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo mwanadamu akitaka asitake, ili apate salama, awe na heri kwa Mungu, ni lazima akubali Muhammad ni mtume, huyo ndo atabaki salama. Nje ya Muhammad ni kupoteza muda na ni kutwanga maji ndani ya kinu, na baadaye itakuwa ni hasara na itakuwa ni majuto mjukuu, na ni kilio cha kusaga meno.
Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako watu maskini ya Mungu hawajui kama Muhammad ni mtume. Hivi nyewe mtafikiri hao wasiojua kwamba Muhammad ni mtume, nani atakaye kwenda kuulizwa siku ya Kiyama? Ni mimi na wewe tuliyejua haki. Mwenyezi Mungu hawaangamizi watu mpaka wapelekee nabii. Sasa mitume Mungu haleti. Na ndio maana Mungu akasema liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema kukataza mabaya. Kundi hilo ndio sisi kina Mwaipopo. Hivi tuna ziara kubwa tukufu wa Kiislamu ya kwenda mikoani. Tuna mikoa mitano tukianzia hapa Dar es Salaam mpaka vijijini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji watu wenye uchumi, watu wenye uwezo na hata maskini wenzetu watusapoti kwa sadaka. Kila Muislamu atakayeona klipu hii, tunataka kwenda kumtangaza Mungu na mtume vijijini. Kuna Waislamu wako huko, lakini Waislamu wao ni wajinga, wapo wapo, hawajui hata heshima ya dini. Ni Waislamu wa jina kina Muhammad, kina Abdallah. Kuna Wakristo wako huko hawajui hata thamani ya Ukristo wao, hawajui hata Uislamu kama ni dini. Hao tuna lazima tukawaeleze kwamba Mungu ni huyu, mitume ni hawa. Lakini tutaendaje Waislamu? Bajeti yetu ni kubwa, tunahitaji msaada na sapoti kwa kila Muislamu aliyetoa shahada, na mlipaji wa haya ni Mungu. Namba yetu ya WhatsApp hiyo hapo 0756 36 19 06. Narudia 0756 36 19 06. Hiyo namba ukisapoti kwa sadaka yoyote utakayoona hii ni bora. Namtolea mke wangu, namtolea mama yangu aliyetangulia mbele ya haki, baba yangu, dada yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, na mimi mwenyewe mwanangu aliyetangulia mbele ya haki, au na mimi niko duniani ndio sababu ya kuniingiza janna Mwenyezi Mungu. Utakuwa umetanguliza kheri kubwa kuliko kutanguliza maovu na mabaya. Namba yetu iko hapo kwenye simu yako, jina ni Saidi Nestori Mwaipopo. Kwa tunaomba sadaka zenu ili tukamtangaze unabii wa ulimwengu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliyejaliwa neema ya ukweli, neema ya utume na kapewa na Mungu, na aliyeleta utume kwake ni malaika Jibril ambaye Wakristo wanamuita Gabriel kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nimependa kulisema hili leo kwa sababu ziara yetu iko karibuni sana sana sana. Na wallahi tunakuombeni sana watukufu wa Kiislamu, tufanye kazi hiyo kwa ajili ya Mungu na tutangaze dini kwa ajili ya Mungu na tupeleke makundi, lakini uchumi hatuna. Tunahitaji Waislamu jitolee mali zenu ili tuweze sisi kwenda kumtangaza Mungu. Na tunakwenda vijijini, kwenye mbu, kwenye kunguni, kwenye wadudu, tutalala chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe lala kwenye 6 kwa 6, lakini tusapoti sisi tunakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu. Mungu atakulipa dunia na kesho akhera, na malipo ya Mungu si malipo ya mchezo. Mimi sina cha kukulipa, nasema kwamba kila atakayetoa Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na maisha mazuri ya dunia na kesho akhera, ampe kila anachokihitaji na kila asichokihitaji Mwenyezi Mungu akiondoe, na amjalie kupata watoto waliokuwa wema na kupata mke aliyekuwa mwema, na Mwenyezi Mungu amjalie yeye na wazazi wake wote kumuingiza katika pepo. Na kama wazazi wake wametangulia mbele ya haki, Mungu afanye makaburi ya wazazi wake kuwa miongoni mwa mabustani ya peponi, na wewe miongoni mwa waja wema. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.